Sababu mkoa wetu wa Njombe 50.4% ya watu wamefanyaje? Wamedumaa. Kwenye ile 50 hiyo na Makete tumo humu ndani. Tunasema hivi, udumavu kwanza unaanzia tumboni. Ndio maana tunasema hivi, mama ukijihisi ni mjamzito uende wapi? Uende kliniki ili ukapewa ushauri wa nini cha kufanya. Ila wengine wanafanyaje? Wanakimbia kimbia, wanafikiri kama vile wanafanyaje, kama vile nesi kama vile anamfuatilia kama vile sijui nini, kumbe niko nani faida ya kwako. Kwa hiyo udumavu wa mtoto unaweza kuanzia wapi? Tumboni. Ukija kliniki siku ya kwanza, nesi atakushauri nini ufanye, na kwenye kula huo unakula nini, sawa, ili mtoto afanyaje, akue vizuri tangu wapi? Tumboni. Kwa hiyo ukiwa ufuati masharti, anaweza akadumaa kuanzia wapi? Huko kwa aliko. Ukatuzalia mtoto ambaye ni nani? Ni mdumavu. Sawa? Na tunasema hivi, mtoto akishazaliwa ale nini? Mtoto akizaliwa leo ale nini? Leo kazaliwa sasa hivi. Mpaka lini? Mnafanya? Ndio. Wale waliodumaa pale wale. Miezi mingapi? 6. Kuna watu hawafanyi, wanapaga uji mapema. Anasema alikuwa analia sana usiku, sijui alikuwa anafanyaje, kumbe ni nini? Ni njaa. Kweli ana njaa kwa sababu gani? Wewe mama uli vizuri. Kama uli vizuri huwezi kupata maziwa ya kutosha, lazima mtoto atakuwa analia tu, lazima. Sawa? Na baada ya miezi 6 anatakiwa ale nini? Vyakula laini. Ndio tunazungumzia makundi mangapi? Matano ndio yanaanzia pale. Baada ya miezi mingapi? 6. Lakini wengi hatufanyi. Viazi mwanzo mwisho. Lazima mtoto afanyaje? Atadumaa. Kwa sababu kazi ya viazi sio kujenga mwili, kazi yake ni kuupa mwili nguvu, ndio kazi yake. Kwa hiyo mtoto akue vizuri anahitaji vyakula ile kundi la pili tulilosema. Asili ya nyama na jamii ya nini? Ya mikunde, anatakiwa ale kwa wingi, lakini wengi hamuwapi. Uongo kweli? Hatuwapi. Ndio maana tunakuta watoto wafupi wako pale. Wako wengi tu pale. Sio kama ni wachache, ni wengi wako pale. Tupo hapo jamani.
Ehe. Mpatie mtoto wako vyakula mchanganyiko kutoka kwa makundi mbalimbali. Kuna makundi mangapi ya vyakula akina mama? Makundi mchanganyiko ya vyakula kuna makundi mangapi? Maharage, choroko, mbazi, nyama, samaki, mayai, maziwa na dagaa. Sawa? Hivyo ni vyakula vyenye jamii ya nini? Asili ya nini? Ya wanyama. Mmenielewa? Kundi la ngapi hilo? La pili. Kuna kundi hili la tatu. Kuna kundi la vyakula kama vile mboga mboga. Mboga mboga zenyewe ni kama vile mchicha, matembele, kisamvu, figiri, karoti. Huku kwetu na nini? Katoleki. Mnasema nini ile mboga ya maboga? Ehe. Hiyo ni kundi ya mboga mboga.